So many times Mungu anakwambia, "I will bless you," but you don't know how he plans to bless you. Maybe he has to hurt you for you to be blessed. God says, "I will honor you," but you don't know how God wants to honor you. How can you be honored unless you are ashamed? You missed it. Mtu anakuheshimishaga aje kama hujaibika? There is no honor unless there's shame. So when you're going through shame, unasahau Mungu alisema, "I will honor you." Unaweza kuambia Mungu, sasa hizi ni gani? Hatukukubaliana hivi. But God told you the end, he did not tell you the process. Bwana Yesu asifiwe. The plan of God was to kill the Egyptians. Lakini wao wanafika hapa katikati, they don't trust in the plan of God, wanaanza kucomplainia Mungu. Pia we Mungu ukoagi fair. Ona kwenye umetuleta, mbele kuna bahari, huku na huku ni milima, si hatujui mambo ya kupanda milima. Umekuja kutuuia hapa. Kwani hakukuwa na makaburi huko? Sijui nini nini. God looks at these people and is like, okay, what's wrong with these people? Bwana Yesu asifiwe. Circumstance and faith. Most of the times tunakosa kufikia baraka ambazo Mungu amezipanga kwa sababu ya maisha yetu, kwa sababu we are focused on our circumstances. We forget the promises of God in our life. Bwana Yesu asifiwe.